Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Karim Mandonga Mtukazi anatarajia kurudi ulingoni Juni 24 mwaka huu pale Dodoma, na safari hii pambano hili atapigana na bondia kutoka nchini Malawi, pambano ambalo limepewa jina la Kivumbi Dodoma mwaka 2023. Ubishi ubishi, na Karim Mandonga Mtukazi yuko tayari kuonyesha kivumbi hicho pale Dodoma. Mandonga anarejea ulingoni kupigana na bondia Charles Misanjo, bondia huyu kutoka nchini Malawi. Wakati huo Karim Mandonga Mtukazi anaingia kwenye pambano hili akiwa na rekodi ya kuvutia kwelikweli baada ya kupata ushindi wa mapambano matano mfululizo, ambapo akiwa na rekodi nzuri ya kucheza pambano lake la mwisho mwaka huu 2023 ilikuwa Machi 25 pale nchini Kenya, ambapo walipata nafasi ya kupata taji la PST dhidi ya bondia Kenneth Lukiamus, bondia huyu kutoka nchini Uganda. Karim Mandonga Mtukazi anakutana na Misanjo akiwa bondia watatu kupigana na Karim Mandonga ambaye anatoka nje ya nchi, nazungumzia wale mabondia kutoka mataifa mengine, ambapo pambano lake la kwanza alipanda ulingoni nchini Kenya dhidi ya Daniel Wanyonyi, bondia kutoka pale Kenya, na bondia wa pili ambaye alipanda ulingoni na Karim Mandonga ambaye kutoka katika taifa la nje ni Kenneth Lukiamus ambaye yeye alikuwa raia kutoka pale Uganda, na safari hii anapigana na bondia kutoka Malawi, bondia Charles Misanjo. Kwenye pambano hili wako mabondia wengine ambao watapanda ulingoni, ambapo namuona muhasimu wake Shaban Kaoneka naye amepata nafasi ya kupanda ulingoni, atazichapa na bondia Ramadhan Mkwakwate. Wengine ni Stumai Muki, yeye atapanda ulingoni dhidi ya bondia Salimati Tibesigwa, wakati huo Laurent Segu dhidi ya bondia Idrisa Feluz. Ibrahim Tamba yeye atapanda ulingoni dhidi ya William Ched. Yusuf Metu yeye atapanda ulingoni dhidi ya Anton Ezekiel, wakati huo Yona Kayun yeye atapanda ulingoni dhidi ya Nestor Anton. John Ernesti yeye atapanda ulingoni dhidi ya Amon Makubi. Wakati pambano kuu siku hiyo inazungumzia ile main card ni bondia Lauren Jafet, Mtanzania huyu ambaye atakuwa na kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni kwenye kuta nne za ulingo dhidi ya bondia Israel Kamwamba, naye ni bondia kutoka pale Malawi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Karim Mandonga Mtukazi, yeye amechapisha tangazo hilo na kuandika caption ambayo inaonyesha wazi kwamba ni moja kati ya fight kubwa sana ambayo inaweza kumpa nafasi ya kuweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, ambapo maneno ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema haya sasa Dodoma stand up, alikuwa ameandika katika staili ya tangazo. Akasema Mitra Boxing Promotion inakuletea Kivumbi Dodoma mwaka 2023, ni muda wa kuandika historia ya ndondi ndani ya jiji la Zabibu. Kaandika, kaa kitaalamu wewe, kaa mkao wa kula, umwambie rafiki yako amwambie rafiki yake kwamba Juni 24 sehemu ya kukutana ni moja tu, Chinangali Park Dodoma. Ubishi ubishi, Dom Punch. Hiki ndicho ambacho aliweza kukiandika Karim Mandonga Mtukazi kupitia tangazo hili ambalo atapanda ulingoni na mabondia hao ambao nimeweza kukutajia. Kwa hiyo kwenye hili pambano kama ambavyo ameandika Karim Mandonga Mtukazi, Mitra Boxing Promotion wao ndio waandaaji wa pambano hili, na safari hii wamejaribu kulipeleka pambano hili pale Dodoma, ambapo Karim Mandonga Mtukazi amepewa nafasi ya kuweza kuitangaza vizuri nchi ya Tanzania kupitia ukanda wa kati, nazungumzia Dodoma na kwenye jiji lile ambalo linasifika kwa dhabibu. Lakini pia tumeweza kumshuhudia Laurent Segu, bondia kutoka pale Dodoma, naye atapeperusha vizuri bendera yake dhidi ya bondia Mtanzania Idrisa Feluz. Mambo yatakuwaje siku hiyo? Ratiba iko hivyo, Juni 24 Dodoma pale kitawaka kweli kweli. Nikukumbushe mapambano haya alafu utaniambia kwenye hii listi ya mapambano ambayo watapanda ulingoni mabondia hawa, ipi kwako nadhani inaweza ikawa fight nzuri na itakuonyesha burudani ya kutosha kwenye upande wa masumbwi, ambapo Karim Mandonga yatapanda ulingoni dhidi ya Charles Misanjo, bondia huyu kutoka pale Malawi. Lauren Jafet ambayo ni main card yatapanda ulingoni dhidi ya Israel Kamwamba, lakini pia Shabani Kaoneka yatapanda ulingoni dhidi ya Ramadhan Mkwakwate. Laurent Segu yatapanda ulingoni dhidi ya Idrisa Feluz Ibrahim Tamba yatapanda ulingoni dhidi ya William Chedi. Yusuf Metu yatapanda ulingoni dhidi ya Anton Israel, wakati huo Yona Kayun yatapanda ulingoni dhidi ya bondia Nestor Anton. John Ernest yeye atapanda ulingoni dhidi ya Amon Makubi, wakati huo mwanadada Stumai Muki yatapanda ulingoni dhidi ya bondia Salmat Tibesigwa. Ipi fight yako kwenye usiku huu wa kivumbi Dodoma mwaka 2023? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media. Kila kitu ambacho tunakuwekea unakuwa wa kwanza kukipata.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.